Linawashikilia watuhumiwa 8 kwa kosa la kuvunja duka na kuiba usiku wa kuamkia tarehe 22 mwezi wa 12 2024. Watuhumiwa hao walivunja vibanda vya maduka ambavyo kimsingi vilikuwa havina walinzi na ni vibanda zaidi ya 100. Kwa hiyo watuhumiwa hawa waliweza kupita kwenye vibanda hivyo na kuvunja kufuli za milango na kisha kuanza kupekua draw za maduka hayo kwa matarajio kwamba wangeweza kupata fedha. Kwa bahati mbaya, wananchi wa eneo hili la Bweri wengi wameelimika, wafanyi biashara wameelimika, hawatunzi fedha dukani. Kwa hiyo kimsingi kile walichodhania kupata hawakupata, na tunaweza kusema ni vibaka tu, kwa sababu eneo jingine walikuta kiporo cha wali waliweza kukitafuna, lakini pia mboga, nyama na zenyewe walikula na mchele kidogo wakaubeba. Kwa hiyo unakuta kwamba ni vibaka fulani ambao walikuwa na njaa. Hata hivyo, mpaka anapoongea watu 8 tumeshawakamata kwa mahojiano na msako mkali bado unaendelea. Kimsingi tunaendelea kutoa wito, jeshi la polisi mkoa wa Mara tunaendelea kutoa wito kwa wananchi ambao wamekuwa wakitoa taarifa za kubaini uhalifu, lakini namna ya kuwabaini wahalifu waendelee kutoa taarifa hizi kwa jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi lina matarajio makubwa sana na taarifa hizi kwa kuzifanyia kazi. Na niseme kwa hivi karibuni nafikiri wananchi wamekuta nguvu kubwa iko mtaani kwa ajili ya visibility, kiasi kwamba mpaka jeshi la polisi kitengo cha kutuliza ghasia Field Force wamekuwa wakirandaranda mitaani usiku na mchana. Hii yote imekuwa ni kutaka wananchi wa mkoa wa Mara kwa kipindi hiki cha mwisho, sikukuu za mwisho wa mwaka na mwaka mpya, waendelee kuishi salama na tuendelee kuhakikishia waendelee na shughuli zao. Lakini pia tutoe wito kwa kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya, wale wazazi ambao wamekuwa wakiwaachia watoto bila ulinzi, bila usimamizi, tafadhali, eneo letu lina fukwe za ziwa ambapo na sehemu nyingine za starehe ambapo watoto wamekuwa wakienda maeneo hayo na wengine wakiachwa bila usimamizi wa watu wazima. Kwa hiyo tuwaombe na kuwataka waweze kuwasimamia watoto wao. Hatutaki kushuhudia maafa yoyote kwa mtoto yeyote kwa kipindi hiki cha sikukuu. Lakini vile vile kwa waendesha vyombo vya moto barabarani, wale wanaoendesha vyombo vya moto barabarani, madereva wanaoendesha magari wakiwa wamelewa, wafahamu wazi kwamba watakamatwa. Kwa hivyo ukiona umetumia vilevi, vileo, vinywaji vinavyolevya, tafadhali acha kuendesha gari. Usiendeshe gari katika kipindi hicho kwa sababu utakamatwa, na ukikamatwa utashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani. Waendesha pikipiki, bodaboda, tunawasihi pia waache kubeba mishkaki, watii sheria za usalama barabarani. Na baada ya msako mkali tuwasifu na kuwapongeza. Tumeona katika taa zetu za kuongoza vyombo vya moto barabarani, tumeona bodaboda wanasimama na kutii sheria. Tunataka utii huo wa sheria uendelee kwa vijana hawa wa bodaboda, kwa sababu wanaanza kuonyesha ustaarabu wa hali ya juu kama madereva wa magari mengine. Hii ninaposema madereva ni kwa madereva wote, wawe wa malori, wawe wa mabasi. Tafadhali watii sheria za usalama barabarani, kwa sababu nasi tutakuwa macho sana kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka na sikukuu za mwaka mpya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.